So hawa ni washiriki wengine ambao wao pia wanaamini wana vitu ambavyo si vya kawaida, na ndio maana wamekuja navyo hapa leo kuweza kuonyesha utofauti wao ni vipi, na kama itakuwa fresh basi Epic TV watawachukua, wataongeza pia kwenye familia yao. So tutapiga nao story hapa kutaka kujua ni wakina nani, lakini pia wanauelewa gani kuhusiana na masuala ya utangazaji. Hapa kwanza, bidada anasema ladies first. Tunaitwa nani?
Jamani, naitwa Jane Joseph Kishai.
Jane Joseph Kishai. Kwanza jina lenyewe tu la utangazaji.
Asante.
Umekuja kujaribu nafasi katika utangazaji, right?
No, sija kujaribu isipokuwa nimekuja kufanya. Wajua eh?
I like that. Nimependa confidence kuanzia hapo. Hivi ni kitu gani ambacho kinamfanya mtu awe mtangazaji mzuri, Jane?
Cha kwanza kujiamini, lakini pia kujua sheria za utangazaji. Na kuja na kitu yeye awe na identity yake, yani yeye, kwa sababu tukitaka kumkopi fulani fulani hao wako wengi sana, lakini tukiangalia mimi nina tofauti gani, hicho ndio kitu cha kwanza. Lakini pia nitengeneze taswira, nini ambacho nataka, kwa sababu tukimwangalia, kwa mfano tukimwangalia Jane wa miaka 3 iliyopita ni tofauti na huyu Jane wa sasa hivi, lakini pia natakiwa nimtengeneze Jane wa miaka 3 ya baadaye. Yeah.
Hivi Jane ni mbadi zaidi kwenye vipindi vya namna gani, vya maudhui gani zaidi?
Mimi ni multipurpose. Mimi nasoma habari, mimi nafanya current issues kwa vipindi vya serious, lakini pia nimefanya entertainment kwa muda mrefu sana.